Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo tupo hapa Magomeni, tumemtembelea Sheikh Mwaipopo. Nadhani Sheikh Mwaipopo mnamfahamu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akichambua masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na masuala ya kisiasa yanayoendelea nchini na pamoja na masuala ya kidini, lakini leo tumemtembelea kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kinachoendelea kwenye taifa letu. Sasa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama tunafahamu, na kwa sababu yeye kama kiongozi wa dini amekuwa na mchango mbalimbali kuwahusia waumini wa dini zote Kiislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kulinda amani pamoja na kuhakikisha uchaguzi unaenda kuwa na haki. Kwa hiyo leo tunataka tupate maoni yake pamoja na mtazamo wake, nini labda Watanzania wajipange na wahakikishe wanaweza kuzilinda hizi tunu ambazo tumejaliwa Watanzania. Karibu sana Shehe, habari yako?
Nzuri, nashukuru Mungu bwana.
Leo tumekutembelea nyumbani kwako na tunashukuru sana tumekukuta na ushirikiano wako.
Karibu sana. Asante, asante. Karibu.
Unajisikiaje lakini?
Nasikia amani, nasikia furaha kutembea na vijana waandishi. Nashukuru Mungu, nasikia amani sana.
Na unaonaje siasa kwa siku ambazo zinaelekea? Labda jana tumeona CCM wamezindua ilani yao kuelekea mwaka 2025 mpaka 2030. Labda ulijaribu kupitia kidogo mtandaoni na umeona jinsi ambavyo wana CCM wenyewe wameipokea ile ilani na jinsi ambavyo Watanzania, kwa sababu tunaamini chama cha siasa kama CCM kwa asilimia kubwa kinakuwa ndio chama ambacho kipo madarakani, na kwa asilimia kubwa labda watu wanakitazama kwa namna moja, kwa sababu ni chama toka tunapata uhuru ni chama ambacho kinaongoza. Labda ilani yao inawapa matumaini kiasi gani kwa Tanzania kuelekea katika uchaguzi pamoja na kuwaletea maendeleo mpaka mwaka 2020 2030.
Ila nimeisikiliza japo sijaisoma yote, lakini nimeisikia. Ila ni nzuri na kinachotakikana, kuna maneno aliyasema Rais kwamba msiende kuchagua watu wasiofaa, chagueni watu wanaofaa. Hili ndio tamko mimi nimelikubali kwamba rais yuko sahihi, kwamba chagueni watu wenye uwezo, msije mkanunuliwa na watu mkaweka watu wa hovyo eti kwa sababu tu huyu katoka ndani ya CCM basi atakuwa ni mtu mzuri. Hapana, wako watu wa hovyo, wako nyuma ya CCM wananyemelea wapate nafasi ili waje watatue matatizo yao ya njaa. Lakini kama tutateua watu, tutachagua watu wenye moyo wa dhati wa kuguswa kwamba mimi, na kwa sababu unapokwenda kwenye siasa usiende kwa kutafuta maslahi yako, nenda kwa kukerwa, kwa kuumizwa kwamba fulani alikuwa waziri mbunge kwa miaka 10, miaka 5, hakuna alichokifanya. Nataka niende mimi niwatumikie wananchi wangu. Hiyo ndio siasa. Sasa bahati mbaya watu wengi wanataka sasa hivi wafanye siasa kama ni mradi wa kutafuta pesa. Na ukitaka kuamini hilo, angalia uchaguzi au kwenye kura za maoni itakavyoanza. Kuna mlolongo wa wasomi chungu mzima, madokta, watu wana masters zao, wana taaluma ya kutosha, wengine madaktari wanatibu hospitali, majeneral doctor. Sasa kwa nini msikae huku mkatumikia umma? Kwani mpaka mkagombea ubunge? Nini? Anataka milioni 17, 18 kwa mwezi. Na anataka posho. Anataka fursa za kwenda kupiga na hii. Mimi nafikiri kama alivyosema rais tusifanye hivyo.
Kwa wabunge ambao labda walichaguliwa mwaka 2020 mpaka 2025, kwa wewe jinsi ambavyo umeweza kuwapima utekelezaji wa ilani ambayo ilizinduliwa mwaka ule na mpaka sasa, labda umeona unaweza kuwapima labda ukawapa maksi kwa utendaji wao na unapoona bunge linavyoendeshwa na mpaka wabunge wanakuja kuwatumikia wananchi na kupeleka zile kero za wananchi kwa serikali ziweze kutatuliwa, labda unaona wabunge wamefanya kazi yao kama ambavyo Watanzania wote walitarajia.
Kiukweli kuna wabunge wabovu kabisa wapo bungeni. Wabovu kabisa, lakini hatutaki kutaja majina ya watu. Tena vijana hawana uwezo wote, wamekaa tu. Kuna baadhi ya wabunge hata michango yao ukisikiliza utafikiri mtu wa darasa la 5. Tambua huyo mbunge mheshimiwa. Sasa na ndio maana rais akasema tusirudie watu kama hao. Tuwekeni watu wanaweza wakauzika, tusitumie nguvu namna ya kuwanadi. Lakini anaweza kuwa mtu anaweza kuuzika, hana uwezo. Mkimuuza anauzika, lakini hana uwezo wa kukaa bungeni.
Kuweza kuieleza serikali mahitaji ya watu wake ndani ya jimbo. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Ya hao ndio tunahitaji.
Kauli kama hiyo ambayo ameitoa rais sasa ya kusema msiniletee wabunge kama kina, alitumia neno kama
Kina Gwajima makina
Gwajimanization, yes, alitumia lugha kama hiyo. Nadhani ni wananchi pale amekiagiza chama, labda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaleta wabunge ambao hawafanyi ile kazi ambayo chama chenyewe kinatarajia, au ni wananchi, kwa sababu tunaamini chama kinatoa wabunge pia wanaenda kupigiwa kura na wananchi. Kwa hiyo mchakato ambao unaanza kwa chama mpaka kuwapelekea wananchi ndio mchakato ambao unakuwa na makosa. Makosa sio wananchi ambao wanawachagua moja kwa moja. Kwa hiyo chama labda kirekebishe katika uteuzi wake, labda anamaanisha hivyo, au labda anatoa message gani kwa kutumia hiyo kauli, labda chama ndo kina makosa zaidi hapo.
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, kwanza watu wajifunze na wao wa kweli na wakumbuke, Gwajima hakuteuliwa na chama cha CCM. Watu wao kwa Gwajima hakuteuliwa na CCM. Gwajima alikataliwa na CCM. Aliyeshinda ni kijana mmoja anaitwa sijui Baraka sijui nani, ndio aliyekuwa mshindi. Yeye Gwajima alikuwa mshindi wa pili au wa tatu kama sikusei, lakini kwa lugha nyepesi Gwajima hakushinda katika kura za maoni kwa wale CCM wanaochagua mtu.
Na si labda nikukumbushe, sio Gwajima peke yake, hata kina Mwana FA pia.
Ndio nitakuja huko, wote ni hao hao tu, wote ni hao hao, lakini tunamzungumzia Gwajima kwa sababu yeye ni kiongozi, ameshachomoza kidole. Sasa baada ya kushindwa Rais Magufuli akawaambia namtaka Gwajima, alimtaka yeye, sio chama. Na kauli ya kiongozi kwa nidhamu za kiutendaji kokote lazima watu wakubali. Magufuli alikuwa ni kiongozi mkubwa, ni rais, hazungumzi kwa akili zake, amekaa na watu wake, akaona labda huyu anafaa.
Kwa nini chama sasa kilimkataa, lakini rais akaamua akawaambia wananchi wampeleke?
Kilimkataa chama, kilimkataa Magufuli kwa sababu eti Magufuli no sorry, sio Magufuli, kilimkataa Gwajima. Gwajima historia yake ni mbaya, alikuwa na makando kando mengi ya uziki. Kwa hiyo watu Gwajima alipata kwa sababu ya utetezi wa Rais Magufuli. Kwanza kauli yake ya mwanzo aliwahi kuwabugudhi hata Waislamu, akawaambia atafanya misikiti kuwa Sunday school. Unaona? Magufuli nani, Gwajima aliwabuguzi wa Katoliki kama unakumbuka. Aliwahi kumtukana Kardinali Pengo akasema amevimbewa maharage. Ni maneno machafu sana. Pengo ni kiongozi, hata serikali inamheshimu, watu wote dunia inamheshimu, hata kama sio askofu wangu, lakini kiongozi lazima tumheshimu. Gwajima aliwahi kusimama pale Jangwani, aliinadi Chadema akaibomoa kabisa CCM. Yaani sawa kwa mimi leo hii nisimame pale niubomoe Ukristo, alafu baada ya miezi miwili niambiwe wewe utakuwa askofu wa Katoliki au wa kanisa la Kilutheran, naingia akilini? Haiwezekani. Kwa Gwajima alibomoa pale serikali Jangwani, bomoa kweli kweli. Baadaye akatoka, alikamatwa Gwajima kwa kosa hilo, lakini Pengo alisema nimemsamehe kosa la kumtukana. Gwajima amekuwa na matukio mengi, amekuwa akishawishi watu namna gani waweze kuiasi serikali na kuonyesha Gwajima hakuwa miongoni mwa watiifu wala chaguo lake alikuwa CCM, ila aliingia kwa kumfuata Dr. John Pombe Magufuli. Huu ndio ukweli. Alipokufa Magufuli, Gwajima aliingiza mgogoro mwingine kama unakumbuka, mgogoro wa chanjo ya corona. Rais amesema watu wa chanjo, akasema hata chanjo ina madhara. Na mimi nakumbuka niliwahi kumuonya Gwajima wakati ule, nikamwambia Gwajima unakosea. Samia ni kiongozi wako, ni kiongozi wa Tanzania. Ungekaa naye faragha muulize hii kitu vipi? Lakini sidhani kama kuna rais anaweza kukubali raia wake wakachanjwa dawa ya kwenda kuwaletea madhara baadaye. Haiwezekani. Wamechanjwa viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, haina madhara. Sasa bahati mbaya wa Tanzania tulivyo ni hivi. Watanzania ukitaka wakuone wewe mwanaume, wakushangilie, wakuite shupavu, wewe simama hapo, tukana tu serikali. Wewe sema tu hapo nje serikali haifai. Watakukubali sana Watanzania, watakuona una akili na ndio shupavu. Kumbe ni mtu mjinga. Ukituambia serikali ya Tanzania haifai, ipi inayofaa? Mimi brother, nimetembea nchi nyingi za Afrika, nchi nyingi sana zilizotuzunguka nimetembea. Na nimehubiri, na sio kwenda na kuondoka, ninakaa kama hata miezi 6, miezi 4, miezi 3. Na sijua Tanzania, unapoisema Tanzania ukilinganisha na Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Malawi, Zimbabwe, Botswana, no, yes.
Kidogo Zimbabwe tuitoe. Na hata Zimbabwe sasa hivi hawatufikii.
Na masuala ya demokrasia.
Yes, masuala ya maendeleo ya nchi. Ukienda Komoro meno nje tu. Ukienda hapa jirani yetu hapa Msumbiji meno nje. Kwa hiyo Tanzania unataka kulinganisha na Afrika gani? South Africa. Kwa mambo ya ulinzi na usalama South Africa watufikii. Wanajeshi zuri kweli, lakini maisha ya kujimwaga kwa mtu mmoja mmoja. South kuna maeneo ukienda brother, hata polisi hawafiki, mtu anafanya anavyotaka tu. South Africa yako maeneo tunayajua, tumekaa, tumepita, tumehubiri. South Africa watu wenye maisha ni wachache. Watanzania wengi wako Afrika Kusini, kazi yao ni kuuza bangi, kuuza kokeni. Si watukane vijana wa South Africa. Vijana wa Tanzania wako South Africa. Lakini wallahi ndio ni kweli. South Africa mtu akipata maisha kinyozi. Wakati kwa kwetu sisi kinyozi ya kazi ni kazi ya kawaida tu ya vijana wadogo kama nyinyi, mnajishikiza kusubiri labda ufaulu masomo yako ukahaso na maisha yako mengine. Lakini South Africa kinyozi ndio anasema hiyo ndio kazi amepata. Imagine. Kwa hiyo tunapoisema Tanzania mbaya, Tanzania haina maendeleo, unalinganisha na Afrika ipi? Sasa tatizo wa Tanzania wengi hawatembei, wanalishwa tu matango pori. Samahani kwa kutumia lugha mbaya kama hiyo, matango pori. Mtu anasimama tu pale akishuti tu serikali anaonekana huyu mwanaume huyu yuko sawa sawa. Na ndio maana juzi nilisema kwenye clip moja, mimi nasema hivi hivi vyama vingi ni fitina ya wazungu. Wala sio kwamba tumeletewa tulete maendeleo. Vyama vingi ni fitina ya wazungu kutufanya sisi tunaingia kila siku migogoro. Hebu fikiria ndugu yangu, pesa tunapoteza kwenye uchaguzi. Hii pesa ya uchaguzi tunafanyia uchaguzi, haki ya Mungu, kama tungesema tuiwekee maendeleo, polisi, magereza, uhamiaji, yani vyombo vyote, walimu, madaktari, wangekuwa na nyumba nzuri za kisasa nchini. Tungekuwa tunajengea majumba ya maana mazuri viongozi wetu, watumishi wa serikali. Jimbo moja karibuni bilioni 1 inatumika. Jimbo moja, tuna majimbo mangapi nchi jamani? Zaidi ya 100. Sasa ni mabilioni mangapi? Hiyo hela haitoshi, bilioni 1 haitoshi ndani ya jimbo hilo mnaoitumia, haitoshi kujengea walimu shule.
Labda nikukatishe hapo, lakini unapozungumzia idadi, labda hii mfumo wa vyama vingi ambao unaona kama ni sera ambayo labda inatudidimiza kama nchi za Afrika kupata maendeleo, lakini Chadema wamekuwa wakililia sana kupunguzwa kwa majimbo na kubadilisha kwa mfumo wa utawala ili kwa sababu kama Dar es Salaam kuna majimbo karibuni 8, kama nitakuwa nimekosea, labda karibuni 8 na yameongezwa.
Ni kweli. Naam.
Sasa huoni kama tutatumia pesa nyingi kwenye kuiendesha kwanza hayo majimbo, kuwalipa wale mshahara wa bunge pamoja na kwenye uchaguzi? Labda hiyo hoja yako serikali nadhani ndo yenyewe labda ingelalamikiwa kuliko sasa kuangalia wale watu ambao wanakuwa wakiibua hizo hoja kuonekana kama wanaikosoa serikali.
Yaani mimi ninachosema kaka, kupunguza jimbo sio kigezo. Ni jambo zuri kwa sababu isionekane tunawabeza Chadema kila jambo. Na wao ni Watanzania, wana haki ya kutoa maoni. Lakini nachosema kwamba hata tukifanya Dar es Salaam jimbo moja, hayo maendeleo yatakujaje? Sababu kazi kubwa ya mbunge, hatuwezi kuingia watu wote bungeni. Tuteue mmoja ataenda kutusemea matatizo yetu. Serikali haiwezi kujua matatizo yako chini. Mbunge ndio anaenda kutusemea kule. Diwani anasemea matatizo madogo ya kwenye halmashauri, wanaingia kule kwenye manispaa. Sasa tunapoweka majimbo mengi, na maana wanafanya urahisi na wepesi wa kuharakisha maendeleo ya kwenye majimbo. Hiyo mimi naona si kitu kibaya. Lakini nachozungumzia brother ni hizi chaguzi zinazokuwa kila baada ya miaka 5 ni hela nyingi sana. Na ninachozungumzia kingine ni hii fitina ya uchonganishi wa vyama vingi. Ukichukua ndani ya Chadema kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Lazima tukubali. Ukichukua ndani ya CUF, ACT, NCCR Mageuzi, kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Walete wote ndani ya CCM. Watu wakae sasa, watengeneze mfumo namna ya kuweza kuendesha hizi nchi. Jamani, hakuna hapa cha kusema nini wala nini. Nyinyi tuingie ndani ya serikali, tushauri, tuwe viongozi, tuendeshe nchi. Mbona Waarabu hawana hizi demokrasia na wana maisha kuliko sisi? Na Waarabu wana kitu kimoja tu, mafuta basi, wana petroli tu. Ukienda Dubai hata petroli wengine Dubai hamna petroli. Ni biashara tu. Lakini angalia maendeleo yao, sisi tuna bandari, tuna kila kitu. Tuna mito, tuna milima mizuri, tuna kila kitu. Hatukustahili kuwa namna hiyo. Hii siasa ndio inatuharibia.
Demokrasia ndio inaharibu maisha ya Afrika. Afrika yote ni demokrasia. Ndio inaharibu. Kongo watu wanakufa kwa ajili ya demokrasia. Ukienda Sudani imekufa kwa ajili ya demokrasia. Libya imechomeka kwa ajili ya demokrasia. Kwa demokrasia brother, wazungu wameileta baada ya wao kuwa wamesha advance. Ulaya na Amerika uwezo ukasikia mtawala au mtu anagombea akasimama akasema nitajenga shule. Atasema nitailinda Amerika. Kwa ndio lengo la kiongozi. Kwa sisi tunapoikosoa serikali tunalinganisha na nani? Sipingi kukosoa na hata ukosoaji. Ninapokaa mimi kwenye vyombo vya habari hapa, kuna watu wengi wananipigia simu, sema wewe mnafiki, muongo, wewe chao CCM, wewe kada. Mwingine akaniambia wewe hatukuelewi. Hivi wewe ni shehe au mchungaji?
Na hoja ambazo zimeibuka, anasema mashehe wengi mmekuwa mkipigia debe serikali, mashehe tofauti na viongozi wa dini nyingine. Labda inaonekana kwa sababu rais labda mnaona kwa sababu ni Muislamu ndio maana mnamkingia kifua, na wengine pia hata mtandaoni wameonekana kwa sababu wanasema alikuwepo Rais Magufuli, nyinyi viongozi wa dini wa Kikristo mlikaa kimya, kwa nini mnaleta chokochoko dhidi ya rais?
Muislamu. Ndugu,
Labda hizi kauli nyinyi kama viongozi wa dini wa Kiislamu labda mnaweza mkaziweka sawa, Watanzania waelewe kama nyinyi mnachopigania ni kwa sababu ya haki na sio kwa sababu ya dini.
hapana. Labda nikueleze, umeongea, umeuliza hoja nzuri sana na hii watazama ambao mnisikiliza. Narudia hili neno. Yeyote anayetetea serikali na kumsemea rais kwa wema, akilenga kumtetea kwa sababu ya dini yake, huyo mtu hatufai kwa Tanzania na hatufai kwa Mtanzania. Na nasema kwa kifua kipana, narudia, yeyote anayemtetea Rais Samia kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu au huyu ni Mzanzibari mwenzangu, huyo mtu hatufai, tumuogope kama ugonjwa wa ukoma. Na yeyote anayemtukana rais na kumkosoa kwa sababu eti nimtilie matatizo, huyu ni Muislamu, sio Mkristo mwenzangu, huyo mtu hatufai, tumuogope kama ugonjwa wa ukoma. Nchi yetu haiendeshwi namna hiyo. Tutoke tumsemee rais, na rais hajahitaji kusemewa. Rais mema yake ndio yanayomtangaza. Tunachohitaji ni kuwa wazalendo katika nchi, kueleza maneno ya haki na ya kweli. Turudi nyuma. Je, Magufuli Waislamu hatukumsemea? Katika watu waliomsemea Magufuli kwa hatua ya mwisho ni mimi. Nilimkataa paka Ponda. Ponda ni kiongozi wangu wa kiroho, lakini nilimwambia Ponda, umefanya jambo baya sana hilo. Wewe ni kiongozi wa kiroho. Alipotembea na Tundu Lissu, kama unakumbuka, wakati wa kampeni, akasema tumekubaliana Waislamu wote tumchague nani? Tundu Lissu. Mimi niliita press kubwa sana, waandishi wote, na kama mlikuwepo kwa mashahidi pale Serena Hotel. Nikasema hatukuungana sisi na Ponda. Hayo ni matashi yake. Kama yeye anaenda Chadema hatumziwii. Hii nchi ya demokrasia bwana, lakini asitumie neno Waislamu tumekubaliana. La pili, hivi nchi ingekuwa inaendeshwa kiudini, Magufuli kafanya mambo makubwa sana kwa Waislamu. Makubwa sana. Alipokuja yule mtawala wa nchi gani? Morocco, sijui ni Morocco.
Morocco.
Yes, mfalme wa Morocco alimuuliza Magufuli, unataka nikufanyie nini? Magufuli akasema uwajengee Waislamu msikiti mkubwa wa kisasa, ili lazima tulikumbuke, na ima la na utujengee uwanja wa mpira pale Dodoma. Yule mfalme akamuuliza Magufuli, nianze kipi kati ya hivi viwili? Magufuli ni Mkatoliki jamani, tusikubali hilo. Magufuli akasema nataka uanze na msikiti. Yule mfalme alimuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema no, I'm a Christian. Sasa imagine ingelikuwa kuna udini kama Waislamu wanamchukia Magufuli, angeliwapenda kwa kiwango hicho. Dodoma aliwalazimisha mpaka viongozi wa dini wakachangia msikiti, kama unakumbuka. Acha hilo. Mzee Mkapa, ule msikiti wa Gaddafi ule wa Dodoma, watu wengi hawajui, mimi najua siri yake. Ule msikiti kulikuwa na mkuu wa mkoa Muislamu pale. Yule mkuu wa mkoa akamfuata Mzee Mkapa akamwambia, Waislamu wanaomba, tunaomba tujenge msikiti. Wallahi Mkapa alikwenda kwa Gaddafi akamuomba, akaja akajenga ule msikiti. Ule msikiti chanzo ni Mkapa kwenda kumuomba Gaddafi. Haukujengwa tu na Gaddafi kuja from nowhere. Akaleta contact wake, ni Mkatoliki huyo. Mkapa wakati hajaondoka anamalizia umuhula wake, alitupatia kile chuo kikuu. Majengo ya TANESCO ni majengo ya serikali Waislamu. Yeye ni Mkatoliki, sisi Waislamu. Kwa hiyo aliona namna gani Waislamu nchi hii hawamchukii kiongozi kwa sababu ya dini yake. Wako Waislamu wajinga wengine wa namna hiyo. Nasema wazi kifua mbele. Mimi huwasilishi maneno kaka. Mimi ni mtu ni mwenye msimamo kweli kweli. Wako Waislamu wajinga wa namna hiyo humchukia mtu kwa ajili ya Ukristo wake. Walimchukia Mkapa kwa ajili ya Ukristo wake.
Lakini si jambo zuri hata siku moja, lazima tukubali. Wako Wakristo baadhi na wao wajinga wa namna hiyo, wanamchukia Samia kwa sababu ya Uislamu wake. Ni watu wajinga sana, lakini sio Wakristo wote. So hatuwezi kusema Wakristo wote wanamchukia Samia, ni uongo. Kuna watu wanampenda Samia. Kwani katibu mkuu wa CCM sio Mkatoliki? Makamu wa rais sio Mkatoliki? Vipi sasa usema wanamchukia rais? Kwa ni maneno ya propaganda, na wako watu wenye akili za hivyo wanafanya hivyo. Na kama Watanzania tutaendesha siasa hizo, kwa kweli tutakuwa na dhuluma kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tunawadhulumu watu ambao hawastahili kudhulumiwa. Ila tunapotaka kuikosoa serikali kaka, kuna namna ya kuikosoa, lazima tuwe wa kweli. Serikali hata ukisoma katika Biblia, Biblia ninayo hapa, inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Kwani yeyote anayepinga mamlaka hiyo anapingana na nguvu za Mungu. Qur'ani yetu hii inasema Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humnyima mtakaye. Sasa tatizo watu tukipenda sana tunajitia wehu wa muda, hata vitabu vya Mungu tunataka tuvifasiri tunavyotaka sisi. Shekhe, Mungu huwa hatoi mamlaka kwa ajili ya uchamungu wa mtu au dini ya mtu. Mungu anampa yoyote. Yeyote tu anampa. Sasa Mungu ndio kishampa Samia. Sasa ukimwendea vibaya utaumia tu. Yeye ameshika mpini, wewe umeshika makali, utapulua vidole vyote. Na Mungu hilo analijua, ndio maana akatuwekea tahadhari. Angalia Mungu alivyomtuma Musa kwenda kwa Farao. Alimwambia uwe makini, yule ni mtawala. Na Firauni alifanya mambo mabaya kabisa ya kuangamiza watu. Alikuwa akiwaua watu, watoto wa kiume. Na akasema mimi ni Mungu. Leo serikali ya CCM imeshafikia ukafiri huo. Hawajafikia kusema wao ni Mungu. Kwa hiyo hizi ni fitina. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, au mimi niseme vipi? Kwa sababu mimi sio msemaji wa Waislamu. Mtu asije kusema tulikutuma. Mimi sio msemaji wa Waislamu. Mimi ni msemaji, nasemea Uislamu, sio msemaji wa Waislamu. Nazungumzia Uislamu unasemaje. Na mimi nilikuwa Mkristo zamani na ninajua Ukristo unasemaje, ambao ni Biblia. Uwezo ukaenda unamwataki kiongozi ukabaki salama. Mimi nimekaa nchi za Kiarabu. Kwa nchi za Kiarabu hata siku moja ulali, unakatwa kichwa. Wanamalizana na wewe tu, wanajua wewe ndio chanzo cha fitina. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wamesema alaniwe mtu mwenye kuiamsha fitina iliyolala. Yaani kama vile Gwajima alikuwa anaamsha sasa fitina ili watu waingie kwenye matatizo, kuichukia serikali, kumchukia rais. Ile ni fitina. Ile ni fitina. Gwajima angelikuwa ni msema kweli, mpenzi wa Mungu, ana nafasi ya kumwona rais, ana uwezo kumpigia simu rais, ana uwezo kumuona kiongozi yoyote ndani ya serikali, akaongea naye kwamba jamani, ili nashauri kama kiongozi. Lakini akasema atakayepinga nitarudi tena hapa. Kwa ni mtu ambaye amejiandaa. Na kwa taarifa nilizonazo, Gwajima ana mpango wa kugombea Chadema kuwa rais. Na wale wote vijana wao unaona walikuwa wanatabiri Gwajima atakuwa rais, ni vijana wake yeye aliwaandaa. Vijana wake aliwaandaa kwa sababu anautaka urais. Sasa hebu fikiri kwa akili ya kawaida, watu wananiambia wewe Mwaipopo hatukuelewi, wewe ni shehe, wewe ni mhubiri, au wewe ni shehe, au wewe mnafiki au nani, mbona ngambo ya siasa? Mbona Gwajima mpaka amekuwa mbunge amsema? Mimi sijagombea hata ubunge, mtaa sijagombea, udiwani sijagombea. Na mimi natoa maoni yangu. Sijagombea, sijawasema Wakristo hawafai. Nimezungumzia Gwajima. Mbona Gwajima amegombea ubunge mumsema? Na ni askofu. Kwa nini mimi? Toweni hoja. Leo vijana mabaki wanatukana watu kwenye mitandao. Bado ni tatizo hili. Sasa kwa akili tu ya kawaida, Gwajima anaposimama kugombea urais Chadema au chama chochote, hivi kwa akili ya kawaida hata mtu ambaye amefeli shule, unaniambia kwamba mimi nimchague? Kwa sababu yeye ni askofu. Lakini ukigombea wewe Mkristo, mimi nitakuchagua wewe si Mkristo. Kwani wewe ni askofu? Hivi tuseme Ponda agombee urais, Wakristo watamchagua? Hawezi kumchagua kwa sababu Ponda atakuja waumini. Lazima Ponda ataweka udini tu. Kwa sababu taaluma yake Ponda ni dini. Sasa mimi ndio maana napata kigugumizi. Haya mambo Gwajima anayapata wapi? Na Watanzania wanashindwa kufikiria haya. Na Wakristo ukiwaambia haya wanakuwa wakali. Kwa nini wasikae wakaona haya? Kwa tatizo tulikuwa hapo ndugu mtangazaji.
Mwaipopo, kwanza kuna hoja mbalimbali ambazo ziliibuka baada ya Wakenya pamoja na Waganda kuzuiwa kuingia nchini, japokuwa wengine waliingia wakakamatwa kwa taarifa ambazo zinasema walidanganya kama wameingia kwa shughuli gani hapa nchini, lakini walikamatwa wakarudishwa kwao.
Mtandaoni kukaibuka mambo mbalimbali, Wakenya wakidai kuwa Tanzania wamewabagua, na rais pia alitoa tamko kuwa wanaokuja kama wanaharakati wanataka kutuchonganisha kama Tanzania. Kwa hiyo akasema vyombo vya ulinzi na usalama labda viwadhibiti. Lakini pia tukaona vuguvugu likaendelea mtandaoni, Wakenya wakaanza kumkashifu rais wetu, kuikashifu nchi yetu pamoja na Tanzania. Lakini tumeshuhudia pia rais wa Kenya akituomba msamaha kama Tanzania pamoja na nchi nyingine. Labda hii ya Wakenya kuingia Tanzania na kuonesha labda mshikamano na chama pinzani na baadaye yakatokea yaliyotokea, kuna ubaya gani kwa nchi hizi kushirikiana kwenye masuala ya kiharakati na kwenye kudai haki? Kama tunavyoamini, tunavyojua Tundu Lissu alikamatwa na labda walikuwa wanaonyesha mshikamano. Tafsiri ile ya kuonyesha mshikamano kwenye chama pinzani inaweza ikatafsiriwa kama ni kutuingilia katika nchi yetu kwenye masuala yetu ya ndani.
Ngoja mtangazaji nikwambie, kwanza Watanzania tujifunze kutengeneza hoja. Hawa watu ni waongo. Na siku moja niliwahi kusema tatizo ni kwamba hata ndani ya nchi yetu watu waliopewa dhamana ya kuisemea serikali wamefunga milango. Nilisema na wewe ukiwapigia simu hawapokei. Watu wanaambia unataka kuwapigia simu waombe hela. Mimi sihitaji kuomba hela mtu. Shehe, wallahi nakwambia, mimi sihitaji kumuomba hela. Kwanza unamuomba waziri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ana hela gani ya kupa? Yule anaishi kwa mshahara. Mshahara wake unakidhi mahitaji yake na mke na watu, lakini tunazungumza ukweli. Unaona kaka? Ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijakataza Mkenya kuingia nchini. Milango iko wazi, wala Kenya haijakataza Mtanzania kuingia kule. Lakini hizi ni nchi mbili tofauti, kuna mambo tunashare na kuna mambo hatushare. Wewe, mimi nimekaa Kenya, naijua Kenya vizuri sana, nimehubiri Kenya, naijua Mombasa, nimekaa. Uchaguzi ule mpaka watu walifunga milango, mimi nilikuwa Kenya. Sikuingia kwenye uchaguzi wao. Sikuwa na hapa Odinga, mimi nimekwenda mpaka ule uwanja wa Uhuru Park. Nilikuwepo. Tulikwenda na Mkenya mwenzangu ana drive gari. Nikamwambia bwana tuondoke. Ikitokea tatizo hapa mimi nikakamatwa. Ikitokea mimi sina akili, siasa za Kenya hazinihusu. Sasa Tanzania haijakataza Wakenya kuja. Walichokataza serikali ni ile mtu kuja, unakuja na ajenda ya kuizalilisha serikali ambayo sio yako. Hata kama unakuja kumtetea wewe ni mwanasheria, hiyo haikataliwi. Kuna utaratibu. Kisheria mimi nazungumza, unapokuja kwa mwanasheria kutetea kesi ya kwangu hata ya kwako, ndugu mtangazaji, lazima yule mwanasheria apewe kibali na mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio anaingia anakuja kotini kukutetea. Sasa wale walikuja kama wachochezi, yani kuwalisha watu maneno, kuamsha fitina iliyolala, oya oya nini, basi ndio sababu watu wakapita nao. Lakini mbona Wakenya wapo hapa wengi, chungu mzima tunaishi nao. Mbona Watanzania wako Kenya chungu mzima wanaishi? Na wale walikuwa wakimtukana rais, wakitutukana na sisi kwamba tukusoma mabogasi, sio Wakenya wote, ni kundi la wahuni linalomshambulia hata Ruto kule. Ndio hilo lilikuwa linatushambulia sisi. Kundi ambalo linahitaji kuona kwamba kila siku vurugu, halina cha kupoteza, halina cha kusifiwa wala halina cha kulaumiwa. Wao wapo wapo tu. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu. Sisi Wakenya ni ndugu zetu bana, na hawana ubaya na sisi. Hata leo ukienda Kenya utaishi, utakula, utalala, hawana tatizo na sisi. Na ndio maana Ruto, rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, aliwahi sana kulizungumza hili jambo na kuliomba radhi. Ni mtu mmoja mstaarabu sana William Ruto. Na Rais Samia ni mtu mstaarabu, akapokea salamu hii.
Baadhi ya watu wamekuwa na hoja mbalimbali, wanasema Watanzania wa Kenya kipindi wanamshambulia rais na kuishambulia nchi, Watanzania wale wa kawaida wamekuwa kimya. Labda inatoa tafsiri Watanzania wanashindwa kujenga hoja dhidi ya Wakenya, au Watanzania labda sio wazalendo pindi viongozi wao wanashambuliwa.
Kwanza nilichokiona, Watanzania wengi kweli uzalendo tunakosa. Na hii ni maskini, inaonekana umaskini ni mkubwa. Unajua maskini anakuwa na chuki tu kila siku, akihisi kwamba yule ndio kiongozi anakula jasho langu, kumbe wala si. Tungepunguza chuki. Tuna chuki ambazo hazina thamani. Yaani wewe kiongozi wako wa dola anashambuliwa, nchi yako inashambuliwa, alafu wewe unamuunga mkono anayeshambulia nchi. Japo ushambuliaji huo haukuwa wa Kenya, ulikuwa ni wa wahuni wa Kenya. Lakini ilipaswa na sisi tuonyeshe kulani na kulalamika. Lakini naamini mshambuliaji yule ni vijana tu majobless wa barabarani. Inawezekana Watanzania wengine ni watu wenye kufikiri mbali, baadhi yao wakaona hawa watoto ni wahuni tu, lakini labda angejibu fulani ndio tungejibu na sisi. Kwa hiyo nayo inawezekana.
Sawa.
Yes.
Toa tiba mbalimbali, labda tiba gani ambazo unazifanya katika ofisi yako, na labda wale ambao unawafanyia tiba wanarejesha matokeo gani baada ya tiba zako?
Mrejesho unaoleta watu wengi, tiba tunazifanya. Bahati mbaya ni kwamba sisi hatufanyi uchawi, ila tunapambana na uchawi na mashetani, na hiyo Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye hivyo. Sasa sisi tunachokifanya hapa ni kuwatibu watu kwa kutumia mafuta haya. Haya ni mafuta ya zeti zeituni, yanatoka Spain. Hizi zeti zeituni ziko aina nyingi, ziko zinazotoka hapa, zinatoka Italy na zinatoka Spain, zinakuja hapa. Hiyo ni fake. Hiyo ni kwa ajili ya kula, watu wasifikiri kwa ajili ya kutoa uchawi. Hii inatoka Palestine. Hata mtu mwenye shetani kimgusa lazima aanguke, shetani anaondoka. Sasa haya ndio tumekuwa tunawatibisha watu, na gharama yake ni shilingi 20,000, na mtu tunamtumia kokote, awe Marekani tunatuma kwa DHL, Uarabuni kwa DHL, akiwa Tanzania hivyo hivyo. Labda sasa nieleze dalili zake, mtu atajuaje kama ana uchawi? Kwanza nataka shekhe, watu wajue uchawi uko, na unaweza wewe ukalogwa na watu wakakuchanja chale ya uchawi ambayo kila unakokwenda wanaiona, wanakupokea wachawi eneo lile, wanakushughulikia. Na kuna mtu anaweza akalogwa, ukipewa dawa wachawi wanaivuruga ile dawa haifanyi kazi. Na kuna mtu anaweza akalogwa akawa anafuatiliwa kila kona anakokwenda, mpaka akasema hakuna shekhe, hakuna daktari, hakuna tabibu, waongo watupu. Kumbe ameshaingia kwenye 18 za wachawi. Sasa ukipaka tu haya mafuta yanawaumiza wachawi, ndio maana anapaka asubuhi na jioni. Sasa dalili zake kwanza ni mwanamke kutokupata mtoto, kushindwa tendo la ndoa, kuota ndoto za kutisha, kupata pesa na hujui nakokwenda, na kuitafuta pesa bila kuipata, moyo kuwa unakwenda mbio. Na bahati nzuri zaidi, hata mtu mwenye tatizo la sukari, pressure, mtu na kansa, una tezi dume, hebu tumia haya mafuta. Haya ni mafuta tunaita mafuta ya nuru. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya hii Qur'ani katika surati Nuru sura ya 24 aya ya 35. Mungu ameeleza utukufu wa haya mafuta. Ni mafuta ya hatari kabisa. Dozi yake ni shilingi 20,000. Hii chupa moja. Tunapatikana, ofisi zetu ziko Magomeni, Kagera. Ukishuka kituo cha Oilcom pale, basi wewe tupigie namba yetu ya simu ni 0756 36 1906. Watu wa dini zote wanakuja. Na niwaambie ndugu zanguni, Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Sisi hapa tunatoa huduma kwa watu wote wa rika zote. Tunafungua kila siku saa 4 mpaka saa 11 jioni. Kwa mtu yote anahitaji huduma yetu anaweza akapata. Haiangalii dini ya mtu wala kabila wala rangi. Lakini nataka watu wajue Mwenyezi Mungu hakutuumba tuje tuteseke, wala Mungu hakutuumbia sisi tuwe na mikosi. Matatizo yote, mikosi yote, mateso yote, wallahi wa billahi wa tallahi thumma wallahi, 90% inatokana na mashetani na wachawi. Unaweza ukalogwa wewe ukajikuta unamaliza hospitali uponi. Njoo utumie mafuta haya ili ufungue mwili wako. Unaweza kuwa na mnuksi wewe una mikosi, hata ukisimama hapo unasema wani bwana wewe ondoka bwana. Au kila unataka mwanamke anakukataa, mwanamke kila mwanaume anakukataa. Ukibeba mimba inatoka. Huolewi, wewe kazi unaziniwa tu. Na ulivyokuwa umefunikwa akili unasema kwani sisi tunauzini na waliolewa kuna tofauti gani? Tofauti iko, wewe unatenda dhambi kila siku, wenzako wako kwenye ibada ya ndoa. Kwa hiyo mimi ni watoe wasiwasi wagonjwa wangu mnaonisikiliza na mnaoniona kwenye YouTube zetu tukufu. Msiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Channel hizi zitakuleteni vipindi vya tiba na vipindi vya kijamii. Sababu watu tuambie, wasifikiri kuwa shekhe basi wewe ndio utashinda na kanzu. Alafu umevaa kilemba kimechoka, umevaa chini mayeboyebo, ndio watu wanatafsiri kuwa shekhe.
Sio sahihi
Alafu mandevu vululu vululu, kanzu inanuka bange si bange, ugolo si ugolo, perfume si perfume, marashi si marashi, yani ndio shekhe huyo sasa. Sasa shehe wa chips kavu sio mimi. Mimi sio shekhe wa chips kavu, mimi ni shekhe ninayejitambua. Na shekhe sio tatizo kiniita tu mhubiri, mimi sitaki ushehe. Wallahi billahi, mimi siutaki ushehe wala kuniita mwanachuoni, mimi niite tu mhubiri Mwaipopo. Khalas. Na nimekuwa Muislamu ili niende peponi, sikuwa Muislamu ili nipate vyeo.
kabisa.
Na nasema hata mambo ya kinchi, sihitaji kuwa katibu kata, mtendaji, mwenyekiti wa mtaa wala cheo chochote. Yaani huu ni uzalendo uko ndani ya nafsi yangu na nina uwezo wa kusema na wa kuona, na mimi nimesomea kusema.
Ndio.
Nimesomea kusema. Kwa unapotaka kuniataka ujiandae. Tena ujiandae kweli kweli, unaweza ukajikuta unaanguka. Hata una degree 100, wallahi ujiandae.
Hata Gwajima hakuwezi.
Gwajima mimi ataniweza wapi bwana? Gwajima mtoto mdogo yule. Tena mimi nampenda Gwajima kama atakubali, kama ataniona kwenye nani, tuje tufanye naye mjadala siku moja.
Sawa.
Dunia yote yone, wallahi, na kama atakubali tuwe live na YouTube mje.
Muwe live kabisa.
Gwajima kama anaweza tufanye mjadala mimi na yeye kuhusu imani au kuhusu mambo ya kinchi au kuhusu jiografia ya dunia. Mimi niko tayari kufanya munakasha, mjadala mkubwa, dialogue kubwa na mchungaji au na baba askofu mzee Gwajima, ili dunia ione, ipime.
Sawa.
Yes.
Nadhani atakujibu.
Yeah, anijibu baba Gwajima, mimi sina tatizo. Mimi nasema Mungu awabariki sana ndugu waandishi, na inshallah nafikiri ni mwisho wa kipindi chetu, watu waendelee kuangalia.
Sawa.
Mungu awabariki sana. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru.